Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Viva vijana, viva!
Karibuni vijana wenzangu katika tawi letu la Minazini na tunazindua leo shina letu. Naomba nimkaribishe mwenyekiti wa UVCCM kata. Karibu.
Makofi kidogo.
Vijana SHUMATA! SHUMATA! Kurasini safi! Safi! Viva Kurasini, Kurasini viva! Viva! Vijana safi! Safi! Tupo! Kweli hali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Nisiwe mwingi wa maneno kwa sababu leo tuna siku ndefu. Tunaenda kuonyesha kwamba jumuiya ya umoja wa vijana kata ya Kurasini tuko hoi, tuko hai. Tuko hai. Basi kabisa tulipokea, ndugu mgeni rasmi, tulipokea taarifa ya kwamba tunatakiwa tuwajengee shina wakazi wetu au vijana wetu wa tawi hili la Minazini. Lakini pia kama unavyofahamu, jumuiya ya umoja wa vijana tuna mashina yetu ya wakereketwa. Kwa hiyo tulivyoingia tu madarakani tulipokea hiyo taarifa, lakini ndani ya muda mfupi, hata mwezi na nusu hatujamaliza, tumeweza kufanikisha hili jambo. Kwa hiyo tunakuomba ndugu mgeni rasmi utusaidie kuzindua shina hili la wakereketwa ambalo ni linaitwa shina la Minazini, linapatikana katika tawi la Minazini. Tunaomba uzidi kuwa pamoja na sisi kama mlezi wetu, uzidi kutuongoza, uzidi kutufundisha, uzidi kutuelekeza. Bila ninyi sisi hatuwezi kuwa. Kwa hiyo tunakuomba kabisa kwa heshima na taadhima, baba yetu, utusaidie kuzindua shina letu. Viva vijana, viva!
Viva!
Viva ja viva!
Viva!
Awali yote kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kufikisha wote hapa. Lakini pia namshukuru mwenyekiti wa vijana kata kwa juhudi zake na viongozi wenzake kufanikisha ile jambo. Nadhani kwa kipindi kirefu hamkuona yale jeshi la mama. Sasa jeshi la mama ndio limeanza kazi yake. Sisemi mengi, nawashukuru wote, na hii ndio mwanzo, na shina ndio lifungwa hili ndio mwanzo, ndio tunaanza.
Kufanya kazi. Tunapandisha bendera hizi kwa wenyeviti wetu wa mashina tukiamini ya kwamba tunakwenda kuianza safari yetu ya uchaguzi mdogo, wao wakiwa ni kiungo nambari moja katika kwenda kuhakikisha ushindi wa chama cha CCM. Basi tunaamini tutasaidiana kwa pamoja. Tunapandisha bendera hii tukiwaahidi ya kwamba tutakuwa na ushirikiano pamoja na sisi na tutawasaidia kwa kila namna kuhakikisha CCM au Chama cha Mapinduzi kinaenda kushika dola kama ambavyo vijana wa Chama cha Mapinduzi tumeagizwa. CCM oye!
Hapa shina namba 3 la mzee Minje. Rasmi leo tumezindua shina hili lilikuwepo, leo tunapandisha bendera rasmi.
Mwamko wa vijana ndio kama nilivyosema ndio tunaanza sasa hivi. Kwa hiyo yote, mama, tunashukuru sana kwa kutupokea. Basi tunakutegemea uipeperushe vizuri bendera ya Chama cha Mapinduzi. Tegemeo la vijana ni kwako. Maana baba hata mimi amenilea. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Sisi basi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, kwa niaba ya Umoja wa Vijana Kata Kurasini, tunakabidhi bendera ya chama katika shina namba ngapi? Na wewe ukiwa kama kijana, tunategemea bendera hii utaipeperusha na kutekeleza ilani zote za Chama cha Mapinduzi, na utawapenda vijana kama walivyokupenda walivyokuja leo. Tunategemea baada ya muda mchache na wewe ungana na sisi. CCM oye!
Mjumbe hapa.
Chama cha Mapinduzi.
Asanteni. Mwenyekiti karibu.
Mwenyekiti wa shina namba 6, tulikuwa mbele yako hapa, viongozi wa chama na viongozi wa jumuiya ya vijana. Tumekuja kwako kwa niaba ya jumuiya ya vijana kata ya Kurasini kwa upendo wa dhati. Wameamua kuja kutembelea kama mwenyekiti wao na mlezi wao kwa ajili ya kupatia bendera, upeperushe vyema bendera ya Chama cha Mapinduzi na pia uembezi wa vijana kwenye shina lako.
Asanteni, karibuni sana.
Inauma. Sisi tunatekeleza ilani. Wameakanyaga.
Bendera sasa. Bendera waipokee hiyo. Chomeke tena. Haya.
Jamani, bendera inapepea, mnaiona eh? Haya, mjumbe, asante sana. Kutokana na muda tunaomba tuendelee na ratiba. Twendeni jamani. Haya. Jamani, tunaendelea. Tupo hapa kwa mjumbe shina namba 4. Jitambulishe mama.
CCM oye! Vijana safi! Katibu safi! Mwenezi safi! Mwenyekiti wa mtaa safi!
Safi! Akifa hauzi na akioza anuki.
Haya, mwenyekiti karibu mumkabidhi bendera tukaiweke pale.
Mheshimiwa Mwenyekiti, shina namba 4, waliokuwa hapa ni viongozi wa chama na viongozi wa jumuiya ya vijana. Tumeambatana na mwenyekiti wako wa serikali za mitaa. Kwa niaba ya umoja wa vijana ambao leo wameamua kukabidhi bendera hii, iipeperushe vyema, uwatetee vyema, uwalee vyema kwenye shina lako, na wewe mlezi kama vile Mama Samia anavyotulea sisi na anavyowalea vijana. Kwa hiyo nachukua leo rasmi kwa niaba ya vijana kata Kurasini, mwenyekiti wake na katibu wake, na mimi hapa nipo na katibu wa chama, tunakabidhi bendera rasmi.
Ng'ara mjumbe shina namba 4 ng'ara. Apigwe adui apigwe. Tukiwapiga mapema wameatimba.
Haya jamani, mjumbe tuongoze, tuendeleze.
Haya, mara baada ya kumsikia mjumbe, tumsikie mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kurasini azungumze machache. Karibu.
Viva vijana viva! Kama ulivyomsikia mama wasema hana baya.
Ana baya vipa ozi na chozi ya nuki. Na mifupa yake ndio makumbusho.
Ndio maana shina yake namba moja. Namba moja. Mheshimiwa Mwenyekiti wa shina, tuombe kwa niaba kwa umoja wa vijana kata ya Kurasini, tumeandaa kitu kidogo tu kuwakumbuka walezi wao kwamba waje kupatia bendera ili ukumbushe na kupeperusha uwe mlezi mzuri kama ulivyosema mwenyewe kwa vijana wetu. Kwa niaba ya mwenyekiti wa kata Kurasini vijana iko mbele hapa, basi sina mengi ya kusema zaidi na washukuru wao ndio wafanikisha zoezi hili kuja kwako, na wao wanategemea utakuwa mlezi mzuri kwenye shina yako namba moja kwa vijana wote. Dumu Chama cha Mapinduzi!
Haya, mwenyekiti wa vijana salimie kidogo tuondoke.
Fanye kazi. Asante sana mama.
Karibuni.
Na nyinyi ndio wazazi wako, basi mimi kwa niaba yao mwenyekiti na katibu, basi tukasema tukupatie angalau tumekuja siku ambayo
Ndio. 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 Mimi nakaa kidogo.
Hapo. Hapo sawa.
Mimi nashukuru.
Mwenyekiti, kwa ridhaa yako, sisi tunavyofahamu bwana, katika jumuiya moja ya vijana, kila siku mwenyekiti unatufundisha kwamba siasa ni kugusa maisha ya watu.
Ndio. Ndio.
Hatukujua kabisa kwamba kuna msiba, lakini kwa hizo taarifa tulizozipata tukasema basi kwa kidogo tulicho nacho tutatuwakilishia rambirambi yetu.
Ndio. Ndio. Haya, asanteni jamani. Tunashukuru. Jamani, asante mwenyekiti.
Sawa, sio sawa.
Asante sana baba.
Mwenezi. Tunashukuru sponsor. Jamani, asanteni. Karibuni jamani.
Asante.
Haya, haina shida.
Asante.